Sasa Mtume sallam akatakiwa kwanza ahakikishe anatufu Alkaaba, kisha akasali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali rakaa mbili. Alipomaliza kusali rakaa mbili, kikashuka kikundi cha Malaikatu Rahman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyiwa operation na masajoni wa kimalaika. Mtume sallam alifanyiwa operation. Tumesema leo tunaitafsiri safari ya Isra kisayansi, sio kishehe. Mnisikilize vizuri hapa. Kwa hiyo utakutana na tafsiri zingine hujazisikia tangu uumbwe, lakini ndio uzuri wa Qur'ani, kila siku mpya. Bwana Mtume sallam akafanyiwa operation, akasafishwa na kushonwa, akasafishwa kwa maji ya Zamzam, akashonwa. Liko swali la kujiuliza, Mtume alifanyiwa operation ya kitu gani? Nini kiliondolewa? Baadhi ya mashekhe wanasema Mtume alifanyiwa operation akaondolewa kipande cha nyama katika moyo kwa lengo la kumuondolea hasira. Mtume sasa asiwe na hasira. Mtume alifanyiwa operation ili asiwe na hasira. Lakini swali, Muhammad hakuwa na hasira? Sitaki kukataa tafsiri, msinihoji vibaya. Lakini Mtume hakuwa na hasira. Tabati yada amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya ndani ya Qur'ani akimlaumu Mtume sallallahu kwa kumkunjia sura kipofu katika swahaba zake aliyekuwa anataka kusoma. Mwenyezi Mungu akashusha abasa watawala kumlaumu Mtume kwa nini hataki kumsikiliza swahaba, na akihisi kwamba matajiri wanaweza kuwa bora kuwaungania kuliko huyu ambaye tayari ameshasilimu. Kusoma tu kwa aya hii ambayo Mungu anamlaumu Mtume, ingekuwa Muhammad si mtume wa kweli na Qur'ani si maneno ya Mungu, Muhammad angekula jiwe, maana hakuna binadamu anapenda kulaumiwa. Lakini aya hizi Muhammad alizisoma, japo zinamchapa mwenyewe, japo zinamlaumu mwenyewe, lakini bado alizisoma kwa sababu wahai ni amri ya Mwenyezi Mungu katika kinywa cha Muhammad. Unaweza ukasema abasa watawala iliteremka kabla ya tukio. Nini kilianza? We shehe, mbona tukuelewi? Nini kilianza? Wakati mwingine Muhammad alianza kukasirika, alafu ndo akatolewa hiyo nyongo, akawa hana hasira baada ya kutolewa nyongo. Twende hivyo hivyo, lakini tunakwenda upande wa pili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, katika Hijjatul Wadaa, hija ya mwisho ambayo Mtume ndio amekwenda kufanya fathi Maka na maswahaba akiwa na kikundi cha zaidi ya watu 100,000, walipoingia mji wa Maka, walipoichukua Maka mikononi mwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza maeneo kadhaa ambayo mtu akikutwa katika maeneo hayo, huyo anakuwa yuko salama na hapati madhara ya nguvu za Waislamu. Mtume akasema atakayekutwa katika Alkaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa salama, na atakayekutwa kwenye nyumba ya Abu Sufiani, huyo pia atakuwa salama. Na Abu Sufiani ni mume wa Hindu. Hindu ambaye ndiye alifanya sababu ya kumpa Wahshi fedha pamoja na mwanamke wa Kiarabu kwa lengo la kumuua Hamza bin Abdul Muttalib katika vita vya Uhudi. Na Mtume sallam alishuhudia maajabu yaliyofanywa na Hindu baada ya Wahshi kumpiga Hamza bin Abdul Muttalib, baba mdogo wa Mtume, ambaye wakati huo alikuwa ndio platuni kamanda katika moja ya vikosi vilivyokuwa vikipigana katika vita hivyo. Bibi Hindu alichana, alitaka tumbo la Hamza lichanwe, na alitoa kipande cha maini akala kibichi kwa hasira ili kulipiza kisasi cha kifo cha baba yake ambaye alikufa katika vita vya Badri. Bwana Mtume sallam ilifikia wakati baada ya Hindu kusilimu akawa anakwenda kwa Mtume sallam kutaka kujifunza machache katika dini, na Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, muondoeni Hindu, mpelekeni pembeni, kamfundisheni anachotaka. Sitamani sana kumuona kwa sababu nikimuona huwa namkumbuka Hamza baba yangu aliuawa kwa sababu ya mipango ya Bibi Hindu. Kumbuka Fatihi Maka imefanywa siku 81 kabla Mtume hajafariki dunia. Ilikuwa ndo hija yake ya mwisho, na baada ya hija ile Mtume aliishi siku 81 tu, Muhammad akafariki.
Ina maana tukio hili limefanyika sio zaidi ya siku 90, sio zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo bado hoja ya Mtume swalla salam kwamba aliondolewa nyongo ili asichukie inaweza kuwa tafsiri ya kiimani, lakini sio tafsiri ya kisayansi. Swali, Mtume alifanyiwa operation akatolewa nini? Hili ndo lengo letu na tutajifunza. Tuseme inshallah. Kwa nini Mtume alifanyiwa operation? Maana ukisema moja mara moja ni moja na sio mbili, lazima uwape watu formula imeingiaje moja na kwa nini sio mbili. Bwana Mtume swalla salam akafanyiwa operation, akasafishwa, akaletwa buraku, sio muda wangu kueleza, akakaa juu ya mnyama. Mtume akaanza safari ya kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kilomita 5000 karibu na 800. Umbali wake sawasawa na kutoka chanzo cha River Nile, chanzo cha River Nile pale katika mji wa Jinja, kilomita 3 kutoka katikati ya ziwa Victoria mpaka Cairo Misri, mahala unapomwaga mto Nile maji. Umbali huu ni sawasawa na kutoka Johannesburg, South Africa, katika uwanja wa kimataifa wa Oliver Tambo International Airport mpaka Jomo Kenyatta International Airport Nairobi. Ndio umbali wa kutoka katika mji wa Maka mpaka kwenda katika mji wa Aksa, katika msikiti wa Aksa katika mji wa Madina. Umbali huu kwa wanyama unatembea miezi miwili na nusu au mitatu. Bwana Mtume sasa katika safari hii alipita vituo vitano. Alipita vituo vingapi? Vitano. Alipita Maka, alipita Madina, alipita bonde la Tua, alipita mlima Sinai, alipita Baitul Laham, na kituo cha tano kikawa Baitul Maqdis. Nakumbuka safari hii ameshuka vituo vitano na kila kituo amesali rakaa mbili, na aliposhuka na kuswali rakaa mbili, walipokuwa angani wanaruka, Malaika Jibrili alimuuliza Mtume, unajua hapo uliposwali ni wapi? Hakujua Mtume, ila Jibrili alimwambia kila kituo kwa nini alishuka na hapo kimetokea tukio gani. Ama katika mji wa Madina alimwambia, hapa muda mfupi ujao utahama pale ulipo, utakuja kuishi katika mji huu, na ukiwa katika mji huu ndio utapata nguvu ya Uislamu na ndio dola ya Kiislamu itasimama. Katika mji huu ndipo utakapokufa na katika mji huu ndio utakapozikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko duniani, anajua atafia wapi na atazikwa wapi. Mimi na wewe hatujui tutafia gesti, tutafia baa, tutafia juu ya kinena cha mwanamke, hatujui tutafia wapi. Mungu atunusuru na vifo vya mtihani. Na Mwenyezi Mungu kumweleza Mtume namna atakapofia na mahala atakapofia. Lengo la Mungu kukuonesha wewe usiyejua lini utafia na wapi utafia na nini kitakuwa na mazingira gani utakuwa. Unatakiwa ujiandae juu ya kifo, usiwe na maisha yaliyopitiliza katika kuiangalia dunia. Yani ikikisa kwanza kushuka tu pale Mtume Jibrili kumwambia utafia hapa na utazikwa hapa, anataka kutuambia sisi tusiojua wapi tutafia, mazingira gani tutakufa, tuishi hali ya kuwa tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu na tuishi hali ya kuwa kama tutakufa kesho. Kuna binadamu leo tumekithiri kwa madhambi. Yani tumekithiri kwa madhambi kiasi ambacho hata ikitokea sasa hivi umauti unatukuta tuko msikitini hapa, pamoja na swala tuliyoswali na swalatu ala nabii na swala ya isha tunayosubiri, inawezekana baadhi yetu hapa msikitini humu humu ndani aking'oka leo anakwenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha dhambi anachofanya ni kikubwa zaidi kuliko kiwango cha kheri anachofanya. Yani yale madhambi yanakuwa sehemu, yani ile swala inakuwa ni mfuko wa kuhifadhia madhambi yake. Leo nilikuwa nasoma kwenye chombo cha habari kimoja kule Zanzibar, kuna mtu mmoja amekamatwa na serikali kwa kosa la liwati. Ametaka kumlawiti mtoto wa miaka 16 ama 18 wa kiume. Yule bwana ukimuona appearance yake kwenye picha ana sigda kubwa kama kitumbua kilichoungua.
Lakini cha ajabu anataka kwenda kumlawiti mtoto wa miaka 16. Mkuu wa wilaya anafikia mahala anawaagiza polisi, kwa tatizo hili na hali ilivyo, sitaki tena mniambie polisi mnachunguza chunguza. Amekutwa red handed, kamvua nguo mtoto wa kiume huyo, alikuwa anataka kumuingilia kinyume na maumbile. Nataka sheria ichukue mkondo wake. Lakini just imagine, yule anaonekana na sigda, anataka kumuingilia kinyume na maumbile mtoto wa kiume. Unadhani waso Waislamu wanawachukuliaje Waislamu? Manake watu wasiotakia kheri Uislamu wanaweza wakahisi Waislamu kazi yao ni hiyo. Inna lillahi. Kwa hiyo kuna watu wanajificha kwenye madhambi kwa kutumia vivuli vya swala. Ndio maana nilisema katika mkanda wangu zamani, nikiwa katika msikiti wa Mbuyuni, nikieleza habari ya historia ya maisha ya nyuki pale Zanzibar, msikiti wa Mbuyuni Zanzibar, niliwahi kusema mwaka 2003, huwezi kwenda peponi kwa kuswali swali tu. Tena swala yenyewe viraka vitupu. Unaswali huku mwizi, muongo, unaiba, mzinifu, kama huyu mzee mlawiti, alafu anataka kwenda Jannatu Firdausi na Muhammad, Mtume kaka kule kaka huku anagonga vikombe. Labda pepo ya babako mkubwa, labda pepo ya babu yako, labda pepo ya mjomba wako. Hakuna pepo ya hivyo. Waislamu wakati mwingine kuna baadhi ya Waislamu wanajificha kwenye maasi kwa hoja ya swala. Swala tano unaswali lakini mchawi. Swala tano unaswali lakini mzinifu. Swala tano unaswali lakini msengenyaji. Swala tano unaswali lakini muongo. Na ndugu zangu, nataka nikuambieni jambo. Kipimo cha uchamungu ni katika kuacha madhambi, sio kufanya mema. Kipimo cha uchamungu ni kuhakikisha unaachaje madhambi, sio kufanya mema. Kufanya mema kila mtu anaweza, kwa sababu wengi watafuta riziki za halali, wengi wanajitahidi kuswali, lakini kucontrol nafsi juu ya kuacha dhambi, hapo ndipo mtihani ulipo. Yani kuacha dhambi ni kama vile dereva anavyowekewa kibao cha spidi 50, kilomita 50 kwa saa, wakati gari yake BMW inakwenda mpaka 240, barabara ni mkeka, alafu trafiki wamekubaliana na TANROADS, hapa kuna kivuko cha watoto 50, mbele hakuna trafiki wala kamera. Unatakiwa ucheze na akili yako. Ukisema sionekani na trafiki, inawezekana yuko juu ya mombo ya mwembe, kama kiraman katibina, kama watukufu waandishi viumbe malaika wa Allah ambao wanaandika dhambi na heri zetu. Ukivuka na spidi 100 mahala pa 50, shughuli itakuwa baada ya tochi, mbele utasimamishwa na utahukumiwa faini mbele ya Mungu. Ukijifanya kufanya dhambi duniani kama Mungu hakuoni vile, ipo siku utapigwa kamera stopu yako katika kaburi, utajibu kila ulichokifanya duniani katika aliyoyakataza. Kwa hiyo Mungu katuwekea speed meter. Ukiambiwa 50 tia amri 50. Ukiambiwa 80 tia amri 80. Ukiambiwa 120 tia amri, sasa kimbia 120. Ukiambiwa dhambi haramu kuzini, acha. Ukiambiwa ulevi haramu, acha. Ukiambiwa usengenyi haramu, acha. Ukiambiwa shari yoyote haramu, acha. Kwa sababu yupo kiraman katibina, wapo watukufu waandishi. Mmoja ana kamera kubwa kuliko la kampuni ya DSTV, kubwa kweli kweli. Hilo linamulika umelala, linamulika uko macho, linamulika popote ulipo, na linapiga hesabu hata ukiwa usingizini, lenyewe linamulika tu, kwa sababu kuna watu ndani ya usingizi wanafanya dhambi kubwa kuliko wakiwa wanatembea. Yaani mtu anaweza kuwa kitandani usingizini ametimka na dhambi, afadhali wewe uliyetembea barabarani. Wale kiraman katibina wana makamera, kazi yao kumulika tu, na picha hizi zitawakilishwa siku ya Kiyama. Japo binadamu ataleta udhuru, najua ya Rabbi, tulifanana duniani, tulikuwa wawili, huyo sio mimi. Mungu atamaliza hoja kwa kuamrisha viungo viseme moja baada ya jingine. Sasa utajua mwenyewe, utausemeza mdomo, we mdomo, we mguu, mbona unasema ulienda wapi na mimi sikukwambia? Mungu atauamrisha mguu useme, leo nasema kwa amri ya Mwenyezi Mungu, huyu ndo wewe, Ulikuwa unakunjua kanzu hapa unajificha, huyu wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kisa hiki, ametuwekea kitengo hiki, kituo hiki, anataka tujifunze sisi Waislamu ambao maisha yetu hayana dhamana, hatujui tutakufa lini, tuanze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhari nafsi inatweta, hujachelewa. Lia na Mola wako, sema na Mola wako usiku na mchana, pata muda, lia, omba msamaha. Mungu hana nongwa. Nongwa anayo binadamu. Binadamu ukiwa na maisha magumu, yeye ana maisha mazuri. Ukamuomba 50 akakunyima, alafu ikatokea yeye amepata mabaya maisha, wewe uliyeomba 50 baada ya miaka 3 una maisha mazuri. Huyu bwana mkubwa aliye na maisha mazuri magumu, baada ya kuwa na maisha mazuri, siku akikuomba lifti tu ya gari yako barabarani, utavuta ile picha, siku anakunyima 500. Sasa ili pumbavu si ndio ninyimaga 500 wakati sina gari hili? Anasema gari yangu imejaa. Kwanza viatu vyako vinatope, basi kupanda hapa. Manake mwanadamu kimnyima leo ananongwa miaka 10, lakini Allah muuzi mpaka madhambi yanakaribia mbingu. Madhari unatweta bado uko hai, ukaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, dakika hiyo hiyo anawaambia malaika wakutangaze kadifadha, wewe umeshafuzu na Mwenyezi Mungu amekusamehe. Muda huo huo. Omba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu hakuna tunachokitamani isipokuwa maisha ya mbeleni. Madhari tunapita kwenye vituo vitano, vitatu tushavimaliza, ndio tunakwenda nacho hiki cha tatu, vimebaki cha nne na cha tano. Hakuna mjadala, cha nne tutaingia, cha tano tutasimama, na lazima tuhesabiwe kwa yale tuliyoyafanya. Cha msingi ni kuishi maisha ya kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofundisha maisha ya Mtume, tunataka Waislamu mbadilike kimaisha. Usiwe Muislamu wa maneno, usiwe Muislamu wa kujitukuza, lakini maisha yako ni maisha kinyume na Uislamu. Kuwa Muislamu wa vitendo. Kuwa Muislamu wa vitendo, usiwe Muislamu wa maneno. Kuna watu Uislamu wao umebaki kwenye wallahi na mavazi. Mavazi na wallahi, kila jambo wallahi, wallahi, unaapa hata pasipostahili. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallam, namalizia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza katika mji wa Madina, akashuka katika bonde la Tuwa, mahala ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali rakaa mbili, alipoulizwa hapa ni wapi, aliposema sipajui, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa na malaika Jibril kwamba hapa ndipo mahala aliposemezwa kaka yako Musa katika kijiti cha moto. Safari hii alikuwa anatoka kwa Nabii Shuaib. Ni historia ndefu, sitaki kuzungumza hicho kipande. Lakini baada ya hapo Mtume akasimama katika Jabal Tur, mlima Sinai, ambako hapa napo alisali rakaa mbili, mahala ambako Nabii Allahi Musa alipewa amri 10 za Mungu zilizo katika mbao mbili za mawe. Hapa Mtume sallallahu alisali rakaa mbili. Kuna historia kubwa katika eneo hilo. Lengo langu sio kupazungumza pia hapo,